Mbele, wanandoa nyuma.
Sana.
Wanandoa wako wapi? Wanandoa unakaa, wanandoa huku.
Nipite, naomba nipite.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Ndugu zangu wapendwa, wanafamilia ya Mungu, leo ni siku ya Christmas, misa mchana, ambapo kanisa linatuelekeza kwamba Kristo Imanueli amezaliwa pamoja nasi, na katika kigango chetu cha Madizini tunapata faraja ya kwamba leo tutakuwa na watoto wetu watakaobatizwa, wale ambao wataingia katika Ukristo. Na hivi basi sakramenti ambayo ndiyo mlango wa kuingia katika Ukristo ambayo ni ubatizo, tutawapa watoto wetu hapa, lakini pia tutakuwa na kipaimara kwa mwanandoa mmoja, lakini pia tutakuwa na sakramenti ya ndoa kwa wanandoa watatu, yani manake kopi tatu. Na hivyo tumepata bahati hiyo ya kusherehekea Kristo na pia katika utimilifu wa masakramenti. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, misa ya mchana ya Krismasi inatupeleka ndani zaidi ya fumbo la sherehe tunayoisherehekea. Usiku tulitafakari kuzaliwa kwa Yesu katika hori. Leo mchana kanisa linatuongoza kutafakari maana ya kina ya tukio hilo. Yesu sio tu mtoto aliyezaliwa Bethlehemu, bali ni neno la milele la Mungu linalofanyika mwili. Tukiendelea kutafakari mafumbo haya matakatifu, tumuombe Mwenyezi Mungu ili aweze kutupa kibali cha kusherehekea ibada hii ya misa takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutokutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ombe. Mungu uliyemuumba mwanadamu katika hadhi ya ajabu, tena ukamtengeneza kwa namna ya ajabu zaidi, tunakuomba utujalie tuweze kushiriki umungu wake yeye aliyekubali kushiriki ubinadamu wetu, Anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina. Ujasiri kukuamini, Bwana naomba tembea nami Bwana katika mapito yangu, nisafishe njia zangu. Tembea nami Bwana katika mapito yangu, nisafishe njia zangu. Lakini kinga yako yadumu haswa na milele. Tembea nami Bwana katika mapito yangu, nisafishe njia zangu. Tembea nami Bwana katika mapito yangu, nisafishe njia zangu.
Somo linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya, Isaya sura ya 52 aya ya 7 hadi ya 10. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Sauti ya walinzi wako wanapaza sauti zao, wanaimba pamoja, maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo Sayuni. Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameukomboa Yerusalemu. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na ncha zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu wetu. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea uokovu. Kiitikio. Bwana ameufunua uokovu wake machoni pa mataifa, amedhihirisha haki yake, amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Kiitikio. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Itikio. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za mfalme wa Bwana. Karibuni tusikilize somo. Somo katika waraka kwa Waebrania. Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 6. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
Aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika, yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena, mimi nitakuwa kwake baba, naye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Aleluya, aleluya. Siku takatifu imetung'alia. Enyi mataifa, njoni mkamwabudu Bwana, kwa sababu leo mwanga mkubwa umeshuka duniani. Aleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Tunasoma Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Palipotokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyu alikuja kwa ushuhuda, ili ashuhudie ile nuru, watu wote wapate kuamini kwa yeye. Huyu hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, Ndio wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia akapaza sauti yake akisema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu. Katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wao wote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, leo kanisa linafanya sherehe za Christmas, kumbukumbu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo na kuwa mwanadamu kama sisi, lakini hakutenda dhambi. Tunaufanya tafakari hii, tafakari ya msingi ambayo inatueleza wazi kwamba Yesu sio tu mtoto aliyezaliwa Bethlehemu, bali ni neno la milele la Mungu lililofanyika mwili, na hiki ndicho kiini cha sherehe zetu za Christmas. Tumesikia habari ya miguu iletayo habari njema. Iko miguu katika ulimwengu wa sasa ambayo daima inaleta habari njema, lakini iko miguu pia ambayo inaleta habari mbaya. Na hivi basi tunaungana na Nabii Isaya anapopaza sauti akisema, jinsi ilivyo vizuri miguu ya mletaye habari njema, atangazaye amani. Christmas ni habari njema kama tulivyosikia kwenye Injili. Na habari njema ni ipi? Habari njema ni kwamba katika sherehe hizi tunaambiwa kinagaubaga kwamba Mungu hatatuacha. Hata katika mazingira yetu ya kibinadamu, pamoja na dhambi zetu zote ambazo tumezifanya, kwa kuwa tuko tayari kukiri, tuko tayari kufanya toba, Mungu anatoa ahadi kwamba hatatuacha, na ndio maana anamleta Yesu Kristo, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na hivi basi tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele, kwa kuwa furaha yetu ni kubwa, kwani Mungu ametuahidi na anaendelea kutuahidi kwamba hawezi kutuacha. Ndugu zangu, habari njema ni kwamba wokovu umekuja waziwazi. Habari njema ni kwamba Mungu amejifunua machoni pa mataifa yote. Christmas sio hadithi nzuri tu, bali ni tendo la Mungu katika historia. Ni Mungu anayechukua hatua kuokoa wanadamu. Ndio maana tunasema Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Ndugu zangu wapendwa, Mungu amezungumza kupitia mwana, si kwa njia ya kawaida kama tulivyoona Waibrania. Mwandishi wa waraka kwa Waibrania anasema hapo zamani Mungu alisema kwa njia nyingi, lakini siku hizi amesema nasi kwa njia ya mwanaye. Hili ndilo fumbo kuu la Christmas. Mungu hazungumzi tena kwa alama na ishara peke yake, anazungumza mwenyewe kupitia Yesu. Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na ni sura halisi ya asili ya Mungu na ni mkuu kuliko malaika wote. Christmas inatuambia wazi kwamba Yesu Si nabii wa kawaida. Yesu ni Mungu aliyekuja karibu nasi. Neno alikuwa Mungu, neno akawa mwili. Yohane 1:1. Injili ya Yohane haitusimulii holi tu, wachungaji wala malaika, bali inatupeleka kabla ya mwanzo wa ulimwengu kuona namna ambavyo Mwenyezi Mungu anatimiza ahadi zake kwa watu wake. Ndugu zangu wapendwa, tunaposherehekea sherehe hizi, wako watu ambao katika sherehe hizi tumeanza kipindi cha Majilio. Tujiulize leo, je, tumejiandaa na tunaposherehekea tuko tayari kumpokea au tumeshampokea? Jamani, tuko tayari? Mbona sauti hazitoki? Tuko tayari?
Ndiyo.
Hamjanywa chai? Narudia tena, tuko tayari?
Ndiyo.
Wasiwasi ni kwa sababu kuna vitu fulani tumevifanya. Hebu mgeukie mwenzako, mwangalie, usimwambie chochote. Ndio mbona mnacheka? Kwa ni kwamba wasiwasi wetu ni namna vile ambavyo tunaishi na sakramenti. Leo na kila mimi mwaka nabatiza watoto hapa. Je, wako wapi leo? Hawajapata habari njema za Kristo. Na hivi leo tutafanya karibu sakramenti zote. Tutabatiza watoto, tutatoa kipaimara, kwa mfunga ndoa mmoja, na tutafungisha ndoa. Je, Christmas ya kipindi kile na ya sasa ina tofauti gani? Kama huwezi ukabadilika, kama huwezi ukaacha njia ambazo ulikuwa unapita ukaenda kwenye njia sahihi. Leo somo nimelifurahia sana, wamezungumzia habari ya miguu, si ndio hiyo?
Ndiyo.
Kwamba je, mguu wako leo unapotoka ndani ya nyumba unapeleka amani au unapeleka fujo? Tunataka mguu unaopeleka amani. Siku hizi watu wanatoka wanasafiri mpaka wanadondoka na pikipiki. Ukimuuliza unaenda wapi, hana sababu, nilikuwa naenda kwa shoga, akamwambia umbea. Huo mguu hauna amani. Kuna watu walishawahi dondoka, ukimuuliza alikuwa anaenda kufanya nini, hana sababu, alikuwa anaenda kwa shoga yake akapeleke umbea. Wewe unakuwa msemaji wa mtu ambaye hajakuajiri. Watu wanajua mambo ya watu wengine kuliko hata mambo ya kwao. Ukimuuliza nyumbani ana kuku wangapi, hajui. Ila ukimuuliza jirani ana nguruwe wangapi, 300, na anajidai kweli. Tupeleke miguu ambayo italeta furaha na habari njema kwa wale tunaowatembelea. Wako watu wakifika kwenye familia wanaleta huzuni. Unaenda kwenye familia mwenzako, unaijua nyumba yake kuliko hata mwenye nyumba. Pale panavuja, uliuliza. Sherehe Kilosa, wewe na mazingira huku unatafuta nini? Haujaalikwa, subiri ualikwe. Ninyi mnaofunga ndoa, ndoa ni sakramenti ambayo msingi wake ni Kristo mwenyewe. Mimi sifungishi ndoa, mimi ni shahidi. Mnaofunga ndoa ni ninyi. Na niwaambie ndugu zangu, mmeshaishi miaka mingi ya kutizamana. Sasa mko mwishoni mmeamua na kufunga ndoa, tunashukuru Mungu, tuwapigie makofi. Lakini siri ya ndoa ni moja, uvumilivu. Mwenzako atafanya hili, atafanya lile, lazima mvumiliane. Wazao pale namna ambavyo wanasemeana. Mwenzako akichelewa kurudi, muulize kabla hujaanza kumbagaza. Tena mwite vizuri, mpenzi, ulikuwa wapi? Sio anaingia ndani unamvamia kama unavamia kibaka. Ulikuwa wapi? Ataondoka. Ataondoka. Kwa namna mnavyoishi ninyi mtakosana sana, Ila mtasameheana kwa kuwa mna sakramenti, mnampata Kristo. Mapendo yenu yatathibitika namna ambavyo mnafurahia ndoa yenu. Leo nitawakabidhi vyeti vya ndoa. Hakuna mtakaye mkabidhi cheti cha ngumi humu ndani. Sasa wewe ukianza kupiga ngumi mwenzako, utatuambia umetoa wapi hicho kibali. Kama leo umeona uende ukapata kibali kwa Mwenyezi Mungu, ndoa katika misingi yake ya Kikatoliki, ndoa ni ya watu wawili, mume na mke, waliokubaliana pasipo shuruti mbele ya mjumbe wa kanisa, ambao ndio mimi. Hiyo ndio ndoa. Na mnaofunga ndoa ni nyinyi. Kristo anabariki maamuzi yenu. Kristo anayapokea maamuzi yenu. Mkawe misingi kwenye familia, kwenye jumuiya. Mkasali, kaweni watu wema, muwashauri wadogo zenu na rafiki zenu ili wafunge ndoa. Ndoa hii mnayofunga sio ndoana. Umeamua leo kuja mbele ya mjumbe wa kanisa kwa kuwa mmetamani mapendo yenu yabarikiwe na Mungu, na sisi kwa niaba tunabariki mapendo na ninyi mkayaishi vyema, mkawe watu wa mfano, mkashiriki jumuiya ndogo ndogo, ili Mwenyezi Mungu aendelee kubariki ndoa yenu. Na ninyi wananchi mnaobatiza watoto, watoto hawa tunawabatiza kwa majina yenu. Kwa ninyi mtawalea katika misingi ya kanisa, mtawalea katika misingi ambayo leo hii tutakavyowauliza mtaitika ndio. Kwa ndugu zanguni, katika mpangilio wa sakramenti, ni sakramenti ipi inaanza? Sakramenti ipi tunaita ni mlango wa sakramenti zingine?
Ubatizo.
Ubatizo
Kwa hiyo hapa tunaanza na nini?
na ubatizo,
Ubatizo.
Baada ya ubatizo tunafuata nini?
kipaimara,
Baada ya kipaimara,
Ndoa.
ndoa.
tumeelewana?
Sawa.
Kumbe na nyinyi mliobatizwa zamani mnakumbuka.
Kidogo zimo. Kidogo zimo.
Zimo zimo. Tumshukuru Mungu, tupigie makofi kwamba zimo zimo. Kwa hiyo mimi natamani tangu nilipoanza kubatiza kanisa hili litakiwa liwe halitoshi, si ndio jamani? Wako wapi? Wameenda wapi? Eti wako wapi? Kwa niliwabatiza peke yangu, siwabatiza wote humu ndani, ninyi mkiwa mashahidi. Wameenda wapi? Ni msiba tu. Kwa kila Jumapili kuna na msiba. Mbona mimi nimekuja Jumapili nyingi watu hamna hapa?
Uongo sasa.
Mmepata cha kusingizia. Yaani mnatenda dhambi kubwa.
Nyalo hilo kosa.
Waache wafu wawazike.
Wafu wangu.
Manake nini? Sasa tuje tumuombee mwenzetu, baadaye ndio tukampumzishe, si ndio jamani? Sasa wamekimbilia kule, Yesu yuko busy na sisi yuko nao, nitampokea. Na kina yeye. Twende si mnawasiki mafundano. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nimemaliza. Si mmeelewa? Haya, wenye ubatizo hapa mbele. Nini watoto wenu katika kanisa la Mungu?
Ubatizo.
Wajibu wa wazazi ni kuwafundisha watoto wao imani, wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda wanadamu wenzao kama Kristo alivyofundisha. Je, ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo?
Wafahamu.
Nyinyi hapa mnafahamu? Ole wenu. Nanyi wasimamizi, je, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika wajibu wao? Mbona kama vile mko wawili tu? Haya. Wanangu, jamii hii ya Wakristo inawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara ya msalaba kwa jina lao.
Ninyi wazazi na wasimamizi. Ndugu zangu, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie rehema yake watoto hawa watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi na wote waliobatizwa. Katekista.
Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kuwajalia watoto hawa uzima mpya kwa ubatizo na kuwakusanya katika kanisa lako takatifu, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ubatizo na kipaimara upende kuwafanya wawe wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa utakatifu wa maisha yao upende kuwapitisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upende kuwafanya wawe wazazi na wasimamizi hawa wawe mfano mwema kwa imani kwa watoto wao, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako, ee Bwana.
Anaitwa nani? Huyu anaitwa nani? Ashe.
Twakuomba utusikie.
Upende kuwafufua
Huyu anaitwa nani?
ndani yetu sote neema ya ubatizo, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombe. Takatifu Yosefu, Takatifu Yohane Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Takatifu Blaisoni, watakatifu wote wa Mungu. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu za shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumuondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Naomba hayo kwa unyenyekevu, ili watoto hawa watakaoondolewa dhambi ya asili wafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Kifuani, mfungeni kifuani. Hapa juu juu. Kifuani bwana. Kama na joto. Bwana Mungu wetu awajalie watoto hao uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu.
Ee Baba mwema, umeufanya uzima mpya wa watoto wako utiririke kama maji kutoka katika kisima cha ubatizo. Tuitikia utukuzwe e Mungu.
Utukuzwe e Mungu.
Umependa kuwakusanya katika taifa moja wote waliobatizwa katika mwanao Yesu Kristo kwa maji na Roho Mtakatifu.
Utukuzwe e Mungu.
Unatuokoa sisi kwa Roho wa upendo wako ambayo unamshusha moyoni mwetu ili imani yako itufurahishe.
Utukuzwe e Mungu.
Unawateua watu waliobatizwa wakatangaze kwa furaha Injili ya Kristo wako kwa mataifa yote.
Utukuzwe e Mungu.
Basi upende kuyabariki maji haya sasa, maji watakayobatizwa watumishi wako. Umewaita waoshwe kwa maji haya ya kuwapatia uzima mpya katika imani ya kanisa, ili wapate uzima wa milele. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usitafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanamobatiza watoto. Mwamkataa shetani.
Twamkataa,
Wengine wote msimame tu, tuko pamoja. Na mambo yake yote
twayakataa,
na fahari zake zote.
nazikataa,
Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia.
nasadiki,
Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanao wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba.
nasadiki,
Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika na uzima wa milele.
nasadiki.
Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Je, mwataka watoto hawa wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi?
Twataka.
Precious nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu nani? Gleison nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nani? Brighton nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nani? Ashel nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tayari. Sogeni, sogeni. Wote sogeni, sogeni, sogeni. Mungu Mwenyezi Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliokoa watoto hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani na nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni.
Amen. Chris.
Chochote kibaya. Na kuweka tu vizuri. Ba. Nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkafikishe safi katika uzima wa milele mbinguni.
Amina.
Wanangu wapendwa, pokeeni mwanga wa Kristo. Ninyi wazazi na wasimamizi, mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Mwasaidie watoto hawa watembee daima katika watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Haya. Leta kidogo. Haya. Usipowaka hapo mjabatiza. Haya, mpeane moto huko. Wewe tayari. Mpe na wenzako. Twende baba. Mungu ameamua. Tayari. Weka hapo kwa. Haya. Baada ya muda fulani mzime moto. Bwana Yesu aliwafanya viziwi wasikie na bubu waseme. Awajalie muweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kikristo, kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Haya, zimeni moto, tunaanza kuchoma moto. Zima moto. Mtoto kiume unakuwa mwoga vipi? Hawa sasa ni Wakristo kama sisi, na tuwapokee kwa makofi na vigelegele. Asanteni, mkakae. Kwa kipaimara ajiandae. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye uliye wazao watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, uwajaze roho wa uchaji. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Naitwa Anastasia, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Batazari, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu.
Rosalia, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Ya makofi Fernando Kiswahili. Sasa mbaki hapo hapo. Wanandoa njoni hapa sasa tuanze shughuli nyingine. Ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee amewaneemesha na kuwaimarisha ninyi mliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili muweze kudumisha uaminifu kati yenu na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Mmesikia jamani?
Bado.
Warudie, nataka sauti.
Warudie.
Mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Makofi na walali. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana, kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto ambao mnao tayari na wale mtakaopewa na Mungu, kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Sasa kusema mimi tunataja
Mimi Davis nampokea na kupokea wewe Rosalia uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
makofi jamani, vigelegele moto. Utarudia baada ya mimi. Nikishasema mimi unataja jina lako na twende.
Mimi Rosalia,
Na kupokea wewe, mpe huyo,
Mimi Rosalia nakupokea wewe Davesu uwe mwenzangu, uwe mume wangu katika maisha yangu, na naahidi kuwa
uwe mume wangu, na naahidi kuwa mwaminifu kwako
mwaminifu kwako siku zote za maisha,
katika raha na taabu. Nisikize, katika raha na taabu,
katika raha na taabu,
katika magonjwa na afya,
katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu. Kigelegele jamani. Ndio kusoma sawa? Utarudia au unasoma mwenyewe? Hapo sawa, unaanza nikisema mimi unaanza kutaja jina lako. Mimi
Mimi Baltazari Kipanga nakupokea wewe Anna Simoni Mwali
nakupokea wewe uwe mke wangu,
uwe mke wangu,
na naahidi kuwa mwaminifu kwako
na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu,
katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi
Mimi Anna Simoni
nakupokea wewe
nakupokea wewe Baltazari Kipanga uwe mume wangu,
uwe mume wangu, na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kuheshimu siku zote za maisha yangu.
na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Nakupokea wewe
Nakupokea wewe Agnes uwe mke wangu,
uwe mke wangu na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya,
naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende
kusudi nikupende na kuheshimu siku zote za maisha yangu.
na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Makofi tafadhali. Mimi
Mimi Agnes nakupokea wewe Vincent uwe mume wangu,
uwe mume wangu na naahidi kuwa mwaminifu kwako
uwe mume wangu na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende
katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kuheshimu siku zote za maisha yangu.
na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Pende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Ngoja tuweke solo. Haya, pete ziko wapi? Hizi mtakazo vikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Semeni amina.
Amen.
Maji ya baraka. Sasa tulia. Shika ya huyu. Haya. Onyesha kidole kile cha kuvisha pete. Utarudia baada ya mimi. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Haya, subiri. Kidole, shika kidole cha pete. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na Mwana.
Haya, wewe shika vizuri. Haya, kidole cha pete. Unanifuatisha mimi. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Shika wewe, wewe ni fundi. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana.
Kwa hiyo sasa funga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bibi harusi neema zao milele.
Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo
Tusikie.
Wavumiliane na kuzoeana na wazoeane kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Ee Bwana,
Tunakuomba utusikie.
wakae watoto wao vyombo na kuwapokea kwa wawalee watoto wao vema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu.
Uwasaidie hawa watu wa ndoa watumie rehema neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vyema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Jamani, tumemaliza, tuwapigie makofi wanandoa hawa.
Leteni sadaka kamili, leteni sadaka kamili.
Leteni sadaka kamili, sadaka kamili ghalani.
Leteni sadaka kamili, leteni sadaka kamili.
Leteni sadaka kamili, sadaka kamili ghalani. Ili chakula kiwepo katika nyumba yangu. Ili chakula kiwepo katika nyumba yangu. Asema Bwana, asema Bwana. Ili Tushangilie. Nini amezaliwa? Shangwe za nini amezaliwa? Haleluya, tushangilie. Japokuwa kidogo, vyote tumevipata kwako, upokee. Unatoa kwa moyo, chukua Bwana, uviweke ghalani mwako. Chukua Bwana, tunavyo ni vyako. Chukua Bwana, unatoa kwa moyo. Chukua Bwana, uviweke ghalani mwako. Bwana, bila wewe hatuwezi chochote. Uhai tulionao tumepata toka kwako. Bwana, bila wewe hatuwezi chochote. Uhai tulionao tumepata toka kwako. Chukua Bwana, tulivyo navyo ni vyako. Chukua Bwana, tunatoa kwa moyo. Chukua Bwana, uviweke ghalani mwako. Chukua Bwana, tulivyo navyo ni vyako. Chukua Bwana, tunatoa kwa moyo. Chukua Bwana, uviweke ghalani mwako.
Ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako.
Wewe ndiwe Bwana. Ikupendeze sadaka ya sikukuu hii ya leo iliyo fidia kamili ya upatanisho wetu na iliyowekwa kwetu kwa utimilifu wa ibada ya kimungu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapokujua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe kuwapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na Malaika na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na miliki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Mwenye kuja kwa jina la Bwana.
E Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunakotolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani na kulilinda na kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Lazaro Vitalis Msimbe na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki ya mitume. E Bwana, wakumbuke watumishi wako na hasa wale waliotangulia mbele ya haki katika kigango chetu, na wote walioko hapa ambao wewe waijua imani yao na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanakutolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele uliye hai na wa kweli. Kwa kushiriki na kushirikiana na kanisa zima, tunakumbuka kwanza na kuheshimu Maria mtukufu daima na Bikira, mama wa Yesu Kristo, Mungu Bwana wetu, alafu Yosefu mwenye heri, mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simoni, Tadayo, Lino, Cletus, Clementi, Sisto, Kornelio, Cyprian, Laurent, Chrysogoni, Yohane na Paulo, Cosmas na Damiano, na watakatifu wako wote. Kwa mastahili na maombezi yao uwajalie kuimarishwa katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana Maria mwenye heri daima Bikira alipoizalia dunia hii Mwokozi, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu huyo Maria mtukufu daima Bikira, mama wa huyo Yesu Kristo, Mungu na Bwana wetu.
Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunakutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na kuziweka siku zetu katika amani yako, na uamuru tuokolewe kutoka laana ya milele na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. Ewe Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii ikupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye usiku ule aliotangulia kuteswa kwake, alitoa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho yake mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akishukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitakatifu na kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akishukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ee Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizozijalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka ya Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya baba yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako mbinguni mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakapopokea mwili na damu mtakatifu ya mwanao na kushiriki katika altare hii, tujazwe na kila baraka na neema ya mbinguni. E Bwana, wakumbuke pia watumishi wako Agnes Chonya na Agustino Kolowoga waliotangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi Bwana, wajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema yako, tujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexandro, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasio na watakatifu wako wote. Tunakuomba e Mungu mkarimu, upokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabiwa mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana, kwa njia yake unaunga daima mema hayo yote, unatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Takatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi Wetu na tukipata mafundisho yetu ya kimungu tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani acheni, amani yangu nawapa, tizame dhambi zetu za imani ya kanisa lako, upende jalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Nakukaribisha Yesu wangu, ukae moyoni Tele. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Nishibishe kwa chakula cha uzima, uninyeshe kinywaji safi cha Roho. Nishibishe kwa chakula cha uzima, uninyeshe kinywaji safi cha Roho.
Yote ya dunia imeona wokovu wa Mungu wetu. Tuombe. Ee Mungu mwenye huruma, tunaomba ili Mwokozi wa ulimwengu aliyezaliwa leo, kama vile alivyofanya kuwa watoto wa Mungu, atujalie pia uzima wa milele, anaishi na kutawala milele na milele. Shukuru sana wale ambao wameandaa hawa watu, tuwapigie makofi na vigelegele.
Sasa naomba nitoe baraka kwa sababu naenda sehemu nyingine. Bwana awe nanyi. Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia ya mwanaye alijifanya mwanadamu, amelifukuza giza la ulimwengu, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameuangaza usiku na siku hii takatifu sana. Apende kuwaondolea giza la upotofu na kuangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila. Mungu aliyemtuma malaika awapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanaye aliunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani, apende kuwajalia ninyi amani yake na mapenzi mema, na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni.